Tangu jana mashabiki wa Simba wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Leandre Willy Essomba Onana, mchezaji ambaye nilikuhadithia kwamba alitoka kwao Kameruni na kwenda kubangaiza Rwanda katika majaribio ya wachezaji 50 na kafanikiwa kupenya. Msimu wa kwanza akafunga bao 10, msimu wa pili mchezaji bora wa ligi bao 16 kwenye ligi kuu na 8 kwenye Peace Cup. Hafla akasajiliwa na Simba. Sasa huko nchini Rwanda, muda mwingine ukisikia maoni labda mabaya kumuhusu yeye usishangae, kwa sababu alifanya uamuzi ambao haukuwafurahisha wa mashabiki wengi wa soka wa nchi ya Rwanda. Nchi ya Rwanda walitokea kuvutiwa sana na huyu Mkameruni Leandre Willy Essomba Onana na kumuomba ajiunge katika timu yao ya taifa, kwa maana ujiunge timu ya taifa hapa kwa asilimia kubwa sana ni kuwa na raia wa Rwanda, na kuna baadhi ya nchi pia zina mfumo wa kuwa na uraia wa nchi mbili. Kocha Carlos Alós Ferrer yeye aliweza kuzungumza binafsi na huyu mchezaji kumuomba, bana, unaweza kujiunga na timu ya taifa ya Rwanda kwa sababu Kameruni kupata nafasi ni ngumu, lakini timu ya taifa ya Rwanda unaweza kupata nafasi. Huwezi kuamini, Onana yeye alikataa kujiunga na timu ya taifa ya Rwanda. Alikubali heshima aliyopewa kwa sababu alionekana kuwa ni bora katika ligi ya Rwanda kwa muda mfupi, japokuwa alikuja kama mchezaji ambaye amekuja kubangaiza na kufanya majaribio, na kocha akaona ni mtu ambaye anaweza kuwafaa katika timu yao, wakiweza kupata saini yake. Ni heshima kubwa sana. Kuna mtu yote ambaye hawezi kuona hii ni heshima kubwa sana, haijalishi ametoka nchi gani ambayo ni kubwa kwa soka Afrika, lakini unavyopewa heshima katika nchi fulani basi ni kitu ambacho kinafurahisha. Kuna wakati Bernard Morrison alikuwa anazungumza sana katika peji yake ya Instagram kukasirishwa na kile ambacho anakiona katika nchi yake, kuwaita wachezaji wa nje ambao alikuwa anaamini yeye anawazidi ubora, ama wachezaji wengi ambao wanacheza barani Afrika hapa katika ligi ya ndani wanawazidi ubora. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati akawa anahusishwa kutaka kuomba uraia wa Tanzania hapa kuweza kuchezea timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini hicho kitu kwa Bernard Morrison kilikuwa ni chanya sana kwa kuhitaji. Lakini kwa upande wa Onana, yeye binafsi hakuhitaji kucheza timu ya taifa ya Rwanda, na kuanzia hapo baadhi ya mashabiki, wadau wa soka labda wakufurahia mrejesho huo wa Onana kukataa ofa, na ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa kocha Carlos Alós kwenda kuzungumza naye. Unajua kuna wakati nchi nataka kama viongozi, lakini kocha hamuhitaji, lakini huyu kocha na yeye alimuona kabisa huyu anaweza kunifaa kutokana na ubora wake, na amekuwa ni mmoja wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia wakati huo walikuwa wachezaji watatu, mmoja wapo ambaye pia aliombwa alikuwa ni Dani Ndikumana. Huyu ni Mburundi ambaye ana uwezo wa kucheza nchi zote mbili, kwa maana Rwanda na Burundi. Huyu ni Mburundi na Mnyarwanda, kwa alikuwa na hizo fursa kuweza kuchezea timu zote mbili, na baba yake ni Mburundi, mama yake ni Mnyarwanda, na amefanya vizuri sana katika timu ya Rukinzo. Kwa alikuwa ni mmoja wapo ambao walioona kwamba wanaweza kufaa kuweza kuwatumikia. Lakini kwa upande wa huyu nyota mpya wa Simba, yeye alikataa. Sasa kumekuwa na hofu pia atafanya vizuri au la. Huyu hapa ni mchezaji wa zamani wa Simba Shauri Idi, ambaye alicheza Simba miaka 2000 kabla ya kwenda Yanga, baada ya ujio wa kina Emmanuel Gabriel katika timu ya Simba yakaenda Yanga. Yeye anamwangalia Onana, ubora wake na namna ambavyo anaamini anakwenda kusaidia Simba, na ile hofu na mashaka kwamba mchezaji akitoka ligi ya Rwanda kama ilivyokuwa kwa Michael Sarpong ni ngumu sana kuweza kung'aa Tanzania kwa sababu ligi ya Rwanda iko chini. Lakini yeye kwa upande wake anaamini katika hilo, na anamuonaje sasa huyo Onana uwezo wake kuweza kutoa mchango katika timu ya Simba? Naam.
Nachokijua mimi, mtu yeyote anayeweza kucheza kwenye ligi vizuri, ligi ya nchi yoyote, akawa mzuri, basi sehemu yote anacheza.
Naam.
Na Simba hawajakosea kumchukua yeye kwa sababu kwanza uraia wake ni Mkameruni, si ndio? Kama ni Mkameruni, ina maana akaenda kutafuta riziki pale Rwanda. Kwa hiyo riziki ya Mkameruni ni nchi yoyote anacheza, na mpaka Ulaya anacheza. Kwa hiyo Mkameruni hana sehemu, lakini Mkameruni anabaki kuwa Mkameruni, kwamba wanajua mara nyingi Wakameruni wana uwezo. Hiyo ndio muhimu.
Lakini Lakini watu wengi wanasema mfano halisi ni Sapong, naye alikuwa bora Rwanda, kaja hapa akashindwa kuonesha uwezo.
Unajua kuna vitu vingine sipendi sana kuviongelea kwa sababu ni viko nje sana, viko nje sana na mpira, lakini kidunia vipo, kidunia vipo. Ina maana gani vitu hivyo? Vitu hivyo ni kwamba sometimes mchezaji anaweza kuwa mzuri sana alipotoka na anajua anakuja kufanya jambo zuri hapa anapokuja sehemu hii, lakini mwisho wa siku anakutana na wanasema mazingira yanakuwa magumu sana kwake. Kwa hiyo pia mazingira ni sehemu ya mchezaji kushindwa kuperform kwenye uwezo wake. Pia mazingira yanasababisha sana mtu kushindwa kuperform.
Alipotoka kwao Kameruni alienda Rwanda kama mchezaji ambaye anakwenda kutafuta maisha, na kulikuwa na trial pale ilifanyika wachezaji 50. Kocha zamani wa Simba Masudi Juma aliita, na katika wachezaji 50 yeye akaonekana kwamba ni bora msimu wa kwanza akifunga bao 10, msimu wa pili bao 16 katika ligi, kwenye Peace Cup bao 8 na akiwa mchezaji bora wa ligi. Hii spirit unafikiri itamsaidia vipi Simba? Maana kwao Kameruni kutoboa ilikuwa ni ngumu, na akaona Afrika Mashariki anaweza ikawa tundu lake la kuweza kutoboa sana kwenda kwenye timu kubwa baada ya misimu miwili tu ya kuasu. Nafikiri hii spirit yake itamsaidia nini kwenye kufanikiwa Simba?
Mpira tatizo lake au kitu chochote cha manufaa kwenye maisha yako ni jinsi ya kuwa mwanzo wa kutoka wewe. Mwanzo ndio unakuwa mgumu, lakini ukishafika sehemu unaokuwa ni hatua ya pili au ya tatu, basi unaweza ukawa mzuri, kwa maana kwamba yeye tayari alienda kutafuta maisha Afrika Mashariki, tayari kaweza na kaperform. Kwa hiyo hata huku pia kwetu ambapo ni Tanzania ana uwezo wa kuwa mzuri zaidi ya kule, au akawa kama vile vile, na akiwa na jitihada, bidii itamfanya awe mzuri, kwa sababu ni vitu vya kujituma tu, ni vitu vya kujituma, hakuna kingine zaidi ya kujituma na usikivu na nidhamu.
Moja kati ya changamoto ambazo zinaweza zikawa zimefanya Simba kutokufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya msimu uliopita ni sehemu ya mstari wa tatu, na maana finishing line, kwa sababu ukiangalia wastani wa magoli ya Simba unayapata mengi kwenye eneo la midfield zone. Kwa hiyo kwa maana hii eneo la midfield zone lilikuwa bora, liliweza kufanya kazi extra kuweza kuisaidia mstari wa tatu ili kuweza kutengenezea Simba kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme hii ni sehemu sahihi, ni sehemu hiyo ambayo ilikuwa inahitajika ifanyiwe replacement au iongezewe nguvu, kwa maana ya kuwa ilikuwa ina idadi chache ya striker. Kwa maana hiyo ndio maana unaona asilimia kubwa ya magoli ya Simba yametoka kwenye sehemu ya midfield. Mimi kwangu, kwa umri wake, kwa statistics zake, sijui nini kitokee tu, lakini kama ataingia kwenye mfumo wa click, basi inaweza ikawa moja kati ya sajili bora zaidi Simba amewahi kufanya kutokana na umri wake, ukiangalia na records yake ambayo amekuwa akiperform pale Rwanda. Inategemea. Hii mimi sina imani na hilo. Kaja kaperform Sakho, ametoka Senegal, na Senegal haina timu yote inayofanya vizuri kwenye nani zaidi ya national team yao. So mimi kwangu hilo sio solution. Mimi niamini tu kwamba mfumo wa mwalimu na aina system ya mwalimu anapotaka na jinsi gani mwalimu atamchezesha kwenye nafasi ipi. Mimi naamini hilo mwalimu akilizingatia, mimi na hakika kabisa haijalishi katoka wapi, haijalishi ni nani, lakini mimi kwa umri wake, kwa average ukiangalia background yake, historia yake katika performance pale Rwanda, unaona ni mtu ambaye anaweza kukutana na midfield kama wakina Chama, kama wakina Saido, unaweza kuangalia anaweza ikawa kazi yake ikawa nyepesi zaidi, tofauti labda na huko alikotoka.